Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Okay, bwana tayari ni kama Diamond ni kweli amenunua gari ya ndoto zake Rolls Royce ama ni vipi? Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu hii hapa story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz. Though mwenyewe taarifa bado hatujapata kama amesharudi nyumbani ama bado yupo nchini Marekani. Sasa kuna video hii hapa ambayo inasambaa sana mtandaoni na tunafahamu hivi karibuni Diamond amenunua gari aina ya Escalade. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Escalade mbili zimetua ndani ya mwezi mmoja. Alianza na Escalade ya kwanza, maneno yakawa ni mengi sana hapa katikati kwamba kanunua kwa mtoto wa Bakhresa, kanunua kwa nani hivyo. Lakini baada ya siku kadhaa Diamond akashusha tena Escalade nyingine. Watu wakabaki, imekuwaje tena Diamond ameamua kununua gari ile ile? Sasa wenyewe baadhi ya watu ambao wapo karibu na Diamond wakakwambia hatununui gari, tunanunua msafara. Haitoshi, hii hapa video unayoiona hapa inaonyesha ni gari ya Diamond Platnumz ambayo ni Escalade, na kama utakuwa unafuatilia kwenye baadhi ya videos ambazo Diamond alikuwa akionyesha gari zake, hizi gari kama zilikuwa zimetolewa plate number na zilikuwa zipo kwake kule ambapo anaishi na zilikuwa zimetolewa plate number. Naweza nikakupa mfano hata hii hapa picha ambazo alipiga dada yake Esma Platnumz, kama unavyoona hapo hazina plate number. Sasa hapa kwenye hii video zinaonekana gari mbili, inaonekana Escalade moja na inaonekana gari aina ya Rolls Royce. Hii Escalade ikiwa na plate number ya Platnumz na hii pia Rolls Royce ina plate number ya Platnumz na ikiwa ni rangi fulani ya blue hivi. Sasa nadhani wote tunafahamu Diamond Platnumz amekuwa mara nyingi akitumia hivyo plate number pia hata ya kuna ile BMW yake nayo ameiwekea plate number ambayo inasoma kama Platnumz. Kwa hivyo na hizi huenda zikawa ni za kwake kwa sababu tayari watu ambao kwenye page zile ukipita za fan page za Wasafi, I mean za Diamond Platnumz, wamekuwa wakishare hii video ambayo inaonekana hapo. Sasa maswali yamebaki, Diamond tayari ameshanunua ama bado? Kwa sababu ye mwenyewe hajaongea chochote wala hajashare hii video, hatujakutana nayo kwa Diamond Platnumz mwenyewe. Lakini ukiangalia tu hapo mtu mzima inabidi ujiongeze sasa, ifike wakati mtu ajiongeze. Ukiangalia nyuma pale kuna gari inapita. Sawa, inapita daladala, alafu hii ni daladala kama ya Kawe hivi. Ukiangalia tu kuna ule ufito fulani kama sio Kawe Masaki, kitu kama hicho. Unaona hapo nyuma inapita. Kwa hivyo inaonyesha kabisa hizi gari ziko Bongo, lakini isitoshe kama ziko Bongo pia plate number hapa inayosoma ni ya Platnumz, yani Diamond Platnumz. Nani ametoka nazo alafu mwenyewe hayupo? Nani ametoka nazo hizi gari? Au ndo wapo kwenye msafara wa kwenda kumpokea? Kwa sababu Diamond Platnumz mpaka sasa hivi hajarudi hapa Dar es Salaam na hatujapewa taarifa, kwa sababu alikuwa ameenda Marekani kuweza kwenda kuhudhuria lile tukio la ugawaji wa tuzo ambapo alikuwa kwenye kitengo ama category ya Best International Act kwenye tuzo za BET. Lakini Mungu bwana ana mipango yake. Mungu ana mipango yake, na haikuwa bahati kwa upande wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwa upande wa mwana kutokea Tandale, mwana kutokea East Africa, Swahili Nation, moja kati ya watu ambao wanawakilisha Waswahili. Kwa hivyo haikuwa upande wake na alishindwa. Tuzo ikawa imeenda kwa Burna Boy, msanii kutokea nchini Nigeria. Sasa kitu ambacho kimebaki ni gari. Watu wamekuwa na maneno mengi sana. Sawa, anasema ana hela, anasema ana nini, lakini mbona anunui Rolls Royce? Na hata alipokuwa ananunua Escalade watu wakawa bado tena wanasema kanunua Escalade ya kwanza, kanunua tena ya pili, kwa nini asinunue Rolls Royce kama ana pesa? Hao watu wa maneno ya mjini. Sasa yeye mwenyewe pengine alikuwa anavutia kasi. Imagine kama angekuwa amechukua hii tuzo ya BET.
Imagine ingekuwaje, yani kwamba ndo angejizawadia, kwa sababu watu wenye mapesa bwana wana kawaida ya kujizawadia vitu. Nakumbuka Mo alisema kwamba siku ya birthday yake alitamani sana kujizawadia Rolls Royce ama Ferrari hivi, lakini kwa ajili ya Simba akaona hapana, siwezi tu nikachoma pesa zote hizo. Kwa hivyo pengine naye Diamond Platnumz ana uwezo wa kujizawadia gari yoyote ambayo anataka, lakini kutokana labda na mipango miwili mitatu na nini, huenda akawa ndio maana anaamua kuchelewesha chelewesha mipango yake ya kununua hii gari ya Rolls Royce. Wewe unaweza ukaniambia, wewe unaonaje kwamba Diamond anashindwa kununua Rolls Royce ama hii Rolls Royce tayari imeshaingia in town lakini mwenyewe bado hayupo, au mwenyewe ameingia kimyakimya baada ya kushindwa kuchukua tuzo kule nchini Marekani? Lakini pia unaweza ukasema hapo kwamba hao wote ambao wamekuwa wakimpinga Diamond Platnumz na kusema bwana Diamond hana pesa ama Diamond hafai, Diamond ni vipi, wewe kama shabiki wa Simba Diamond Platnumz unaweza ukadrop comment yako hapa alafu ukaniambia imekaaje hii kwa upande wako. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology. Hawa ni wadau wetu wakubwa sana, ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz, alafu mambo yakawa marish kinoma noma, au vipi bana? Mimi naitwa Mirado na sign out hivyo kijanja. Ciao.